Sasa aliyeshauri tuje hapa atoe taarifa zetu tuchukuliwe.
Yaani sasa hawa wanatakiwa umesikia? Anza kushuti kwanza hapo.
Kitonga hao.
Lama. Washe.
Tunaelekea mwisho kule.
Kamanda Masolwa.
Na namna ambavyo wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam jinsi ambavyo wamehamasika sana kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye ndiye aliyefungua dimba hili kubwa la kuwaunga mkono sana hasa clubs mbalimbali katika mkoa wetu wa Dar es Salaam na nchi ya Tanzania. Mtafahamu kwamba kesho Yanga watakuwa sasa na mchezo wa fainali ya kwanza.
Lakini sisi tulichokifanya ni kugawa tiketi na kuangalia je, mechi hii au klabu hii ina wapenzi? Lakini tumegundua kwamba ina wapenzi wengi sana, na hivi ninavyoongea najiandaa sasa angalau niweze kuangalia namna ya kuweza kuongeza tena tiketi, kama lango la kununua tiketi itakuwa bado liko wazi, ili angalau sasa tuweze itakuwa ni ndogo. Lakini kikubwa ni kitu gani? Ni kwamba tunahamasika kuanza kuwekeza kwa kiasi kubwa sana katika sekta ya michezo. Inaonyesha kwa dhati kabisa kwamba klabu ya Yanga, klabu ya Simba, klabu za Azam na zingine nyingi zinapendwa sana hapa kwetu Tanzania. Kwa hiyo nitoe rai kwamba kwa wale ambao wamekosa, ambao hawajapewa, hii ilikuwa ni ishara tu. Mheshimiwa Rais alinunua tiketi 5,000, kwa maana tiketi moja shilingi 5,000 na tiketi 5,000 maana yake ni milioni 25. Na mimi nilinunua tiketi 1,000 tu ambazo ni chache sana, na tumegawa zote namna ambavyo tunaweza tukapata zingine ili tuelekee kwenye vijiwe vingine tuwagawie na tuhamasishe watu uwanja wa ujaza. Wakiujaza ndio hamasa kwa wenzetu, na tunaamini kabisa kwamba kesho watatoka na ushindi. Lakini kwa nini mkuu wa mkoa leo anazungumzia Yanga? Sio kwamba mimi labda ni mshangiliaji mkubwa sana sasa wa Yanga kiasi kwamba timu zingine sizishangilia au klabu zingine sishangilie. Yanga imesajiliwa pale Ilala. Ilala ni wilaya ya mkoa wa Dar es Salaam ambako mimi ndiye mkuu wa mkoa. Kwa hiyo nashangilia klabu ya nyumbani, kwa maana kwamba inapofanya vizuri basi mimi nahamasika. Lakini mbili, klabu hii sasa inatangaza Tanzania kwenye nchi nyingi za Afrika na hata kimataifa zaidi. Kwa hiyo pia nahamasika mimi na wenzangu wengine wengi wanaoshangilia clubs zingine kuwa pamoja na Yanga kwa sababu imebeba nembo ya taifa sasa. Kwa kesho Yanga sio tu klabu ya wachache, Yanga ni sasa ni timu ya taifa kwa kesho. Na kwa mantikio wote tujitokeze kwa wingi ili tuweze kushangilia Yanga.
Ndio mheshimiwa, mimi nataka nifahamu kwa hamasa hii ambayo umeona kwa mashabiki ambao wamejitokeza kwa muda mchache ambao umetangaza labda kutoa tiketi kuelekea katika mchezo wa kesho wa fainali ya kwanza, unaona utakuwa ni mchezo wa namna gani? Lakini pia kama Yanga itashinda, maana yake itakuwa imekamilisha rasmi Dar es Salaam.
Mimi kwanza naiombea Yanga ishinde, kwa sababu kwenye michezo kila mmoja anajiandaa kushinda. Na kama Yanga itashinda, maana yake ni kwamba mimi kwangu itakuwa ni furaha kubwa sana. Lakini hatuombei kushindwa. Na jinsi ninavyoona hizi hamasa hamasa, watu wengi wanahamasika kufika uwanjani. Mchezo wa mpira au mchezo wote unahitaji hamasa. Kwa hiyo inawezekana hata ndani tusiwe wazuri sana, lakini makelele yetu yakawabeba wachezaji. Ndio maana nasisitiza kwamba kwa makelele haya naona mimi kwangu ni ishara ya kwanza ya Yanga kuchukua ushindi. Asante sana.